Shule kuanzia la 7 mpaka form 4 bure, watu wasome. Tukasema shule hizi za Kayumba zinafundisha watoto kweli. Kuna watu wamesoma Kayumba sasa ni madaktari, mainjinia, wahasibu na kadhalika, lakini ni kwa kiwango kidogo sana. Tukasema tujenge shule zetu ili mtoto anamaliza form 4 ya Kiislamu, secondary school ya Kiislamu mpaka form 4, basi mtoto yule awe na uwezo wa kuweza kuhifadhi Qur'ani au kuisoma Qur'ani, lugha ya Kiarabu aweze kuizungumza, aweze kujua na maarifa ya dini. Anapofika 6, basi mtoto yule awe na elimu ya thanawi ya dini na awe na thanawi ya dunia. Mtoto yule anapoweza form 6 awe na uwezo wa kwenda chuo kikuu chochote duniani, kiwe cha dini, kiwe cha secular. Lakini bahati mbaya shule nyingi za dini, ndugu zangu, tuelezane ukweli, zimekuwa na gharama kubwa sana ambayo inafanya mpaka wazazi wa Kiislamu wanashindwa kusomesha. Mfano tutulizane, unakuta shule ya dini nakwambia mtoto anatakikana alipe milioni 1, milioni tu. Kuna shule za dini zipo hapa boarding wanakwambia milioni 3. Sasa jamani, hivi mfano mimi na watoto watatu, kazi yangu ni kuchoma mahindi, au mama yangu mama ntilie mama lishe, baba yangu mbeba mizigo au daladala, au fundi wa magari barabarani. Hivi kweli kwa milioni 6 kwa mwaka baba atazipata kweli? Hii sio kampeni ya kufanya watoto wa Kiislamu ambao baba zao ni maskini waendelee kuwa maskini wachoma mahindi. Watasoma watoto kweli jamani? Mzazi anayekaa Manzese amepanga Manzese chumba shilingi 20,000, anaweza kumsomesha mtoto kwa shilingi milioni 3 shule? Alafu mtu anakuambia shule ya dini hii inasaidia Waislamu. Hizi ni biashara ndani ya dini, tuache ubabaishaji. Nyinyi mnaojenga mashule acheni usanii. Na bahati mbaya hizo shule zimejengwa kwa sadaka ya Waislamu. Yaani ni sawa mimi niwaambie Waislamu wanakuja kwenye muhadhara, wamechangia muhadhara, uwanja wamelipia, vitu wamelipia, nimekaa, wakija niwaambie anataka kusikiliza muhadhara nalipa shilingi 2000 ndio anakaa pale. Hivi naingia akilini kweli? Ndio maana yake. Yaani tulivyosema tujenge shule za Kiislamu, si kwamba serikali haina shule za kusoma, zipo. Tuliona kwamba shule zile Waislamu wanawekwa mstari wa nyuma, au wale Waislamu wanapotaka kuendelea wanavutwa kanzu. Tujenge shule zetu ili watoto wapate elimu bora, na si bora elimu. Kuna shule iko hapo Magomeni, sitaki kuitaja. Ile shule majengo yale yamejenga mama wa Kiarabu Shehati kutoka falme za Kiarabu. Aya, zile shule kaziangalie, utashangaa ada inayotozwa pale, unaweza ukashangaa. Ukiuliza hii gharama tunataka kurudisha ya nini? Mmejenga nini nyinyi Waislamu? Hakuna walichojenga. Sana mtu atakudanganya, tunataka ada ya tunataka nini? Mishahara ya walimu. Nataka nikuibieni siri, na hapa mbele ya Mungu niko hapa. Kama nasema uongo, tembeni shule zote za Kiislamu kuanzia Ilala mpaka wilaya zote, Temeke, Kinondoni, hakuna mwalimu anayefundisha shule ya Kiislamu anayelipwa shilingi 700,000, hayupo. Hata 500,000 hayupo. Walimu wote wanaofundisha shule hizo wanadai, tena wanaishi maisha magumu mabaya mno. Kama nasema uongo, fanyeni research, mtembee shule zote za Kiislamu. Yaani ni dhuluma juu ya dhuluma. Kwa mimi napenda kulisema hili, tusiseme tunahubiri tu. Hawa watoto wetu hawa, hivi mnafikiri watakuja kufikia katika hali gani? Kama Wakristo hao wamekuwa wanafika hapa, wanatengeneza aya, anaisoma mbele nyuma nyuma mbele, anatuzungusha kama dawa ya mbu. Hivi watoto wetu sisi mnategemea wanaweza kuja kujibu hoja za wale? Hamuoni kwamba watakuja kubatizwa tu hivi kienyeji kienyeji? Kwa tunasisitiza kwamba watoto wa Kiislamu wasome dini ya Mungu, wasome na secular, na shule za Kiislamu ziache ulaghai, ziache ukiritimba, ziache usanii. Jamani, elimu sio biashara, elimu ni huduma. Na ndio maana hata serikali inafanya elimu bure. Hospitali au tiba yoyote duniani ni huduma, sio biashara. Sasa leo Waislamu tumegeuza eti elimu imekuwa biashara. Nani kakudanganya elimu kwa biashara? Nani kakudanganyeni? Kwa tupunguze usanii huo, tupunguze usanii huo. Na niseme kwamba tumekuwa na matatizo sana, hili nalo naomba mlielewe. Watu wengi wanasema matajiri wa Kiislamu hawatoi sadaka, lakini mimi nasema matajiri wanatoa sadaka, lakini watu waliozunguka sio wa kweli katika hizo sadaka na katika kutaka kusaidia Uislamu.
Tusio tunawatia watu kwenye moto. Unaposema tajiri hatoi, ina maana unamtia kwenye moto wa Mungu. Unamtia kwenye moto. Mtu kama Bakhresa amewezaje kujenga msikiti kama Mtoro? Amewezaje kujenga uwanja wa mpira unaingiza watu 30,000? Bakhresa umfuate ashindwa kujenga shule kwa milioni 20 au milioni 100, inaingia akilini? Bakhresa kazungukwa na watu wabaya watupu. Yeye anazungumza wazi, mimi siogopi mtu, namuogopa Mungu tu. Siku zangu za kufa zikifika na kufa. Bakhresa kazungukwa na watu wa ovyo sana. Tena Waislamu wenzetu, ndani ya Bakhresa hakuna Mkristo hata mmoja. Nenda leo hii umevaa kanzu, umevaa kilemba, una shida ya Bakhresa, muone PS wake, wallahi muone Bakhresa. Ni bora ukamwone Samia Suluhu kuliko Bakhresa. Wafuasi wake walivyokuwa na roho mbaya kama shetani wa motoni, hawakupi nafasi. Wanajua ukimuona Bakhresa amesaidia Waislamu na Uislamu. Kwa hiyo wao wamekaa pale kumziwia yule mzee asisaidie Uislamu. Tu wabaya kabisa hawa. Alafu nyewe mnasema matajiri hawatoi. Matajiri hawatoi. Bakhresa anatoa, wallahi bilahi, ana nia kusaidia Uislamu na Uislamu. Lakini wako wapi hao wanaotaka kusaidiwa? Wale waliosoma dini, sababu Mungu anasema ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Sasa ukweli uko wapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia mmoja wenu peponi mpaka mpendane. Hamtopendana mpaka muamini. Mapenzi yako baina ya Muislamu na Muislamu. Leo nchi hii, nchi nzima hii, Tanzania nzima, Waislamu hatuna hospitali hata moja. Na matajiri wapo chungu nzima. Waislamu ndio wameajiriwa kwenye maofisi ya matajiri, wamewazunguka matajiri tu basi. Ukienda Muislamu kupeleka suala ya Waislamu, yeye hataki.
Nenda Mbezi stendi pale, mabasi yote pale Mbezi, mabasi ya asilimia kubwa.
Hataki. Shanga nikumbusha pale Mbezi Terminal, nendeni mkaone mabasi yote ya Waislamu, Marco Polo moja Scania kwenda kuinunua karibuni milioni 600. Muislamu anazo karibuni basi 20 au 50. Abudi basi, Raha Leo basi, Bembea basi, Tawakali basi, Tahamedi basi, mabasi yote ya Waislamu. Mimi wanajiuliza hivi kweli hao matajiri hawataki? Wanataka. Tajiri hawezi kujua ya huku, kama alivyokuwa rais hajui matatizo ya wananchi wa huku mpaka watu wa usalama wampelekee, ndivyo ilivyokuwa tajiri. Haiwezekani tajiri hao anakuja kuchukua malalamiko ya Waislamu Manzese au Ubungo, haiwezekani, huyo sio tajiri. Sasa tubadilike Waislamu, tupunguze roho mbaya. Tunakiuza hiki kizazi cha hawa watoto. Tupunguze roho za kwa nini, tupunguze ubinafsi. Na inshallah tuombee sana Mwenyezi Mungu ndugu zetu wanaosaidia Uislamu ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi najua kuna Waislamu wako Ulaya, wako Omani, wako Qatar, wanasaidia mambo ya dini kwa 90% hapa, lakini wakitoa 100 inafika 10. Wakitoa, tunajua. Mimi kwa siku naongea na watu Ulaya, wallahi naongea na Waislamu Ulaya zaidi ya 50 kwa siku moja. Na mimi wasizimi data ya simu yangu. Naongea nao kwa WhatsApp chini ya 50, Ulaya, Omani, Dubai, Katari, Emirates, naongea nao. Ni aibu kuzungumza mengine hapa. Wananiambia Mwaipopo, mnatulaumu hatuchangii. Tumempa fulani, tumempa fulani, tumempa fulani. Vipi? Unabaki unachekea tumboni tu. Sasa mambo ni aibu. Waislamu wanahitaji kusoma hawa, wapate elimu ya dini ya kumjua Mungu, wapate secular. Alafu eti watu wengine wamekalia kujenga misikiti tu, misikiti tu, misikiti. Msikiti hata tukijenga hapa hatunubali chini hapa tunasali. Kuna vitu vya msingi kipaumbele, elimu, education ndio kipaumbele. Mwanadamu ili uweze kumtawala mnyime elimu, ili ushindwe kumbuluza mpe elimu. Na tunaposema elimu sio bora, elimu, elimu bora. Nimekwenda madrasa moja nimekuta watoto wa Kiislamu, wallahi wale watoto ni bright kabisa, lakini wako Uswahilini huko kabisa, Mbezi huko, Uswahilini Kimara huko, hata madrasa hawana. Lakini mtoto akisimama na wewe inanambula Qur'ani, utapenda utalia. Nikasema wako wapi watu hao? Watu wako kwa kina Oilcom pale, matajiri wanatoa watu, si walani hao Arabu wanatoa.
Waislamu walioko Ulaya wanatoa, lakini wale watu wenye uchamungu, wenye hofu ya Mungu, tunajifaharisha tu kwa ndevu na vilemba basi. Siku hizi ndevu watu wacheza mpira wanafuga. Kina Messi wanaweka ndevu. Kwa ndevu siku hizi sio cha Mungu tena, ni fashion imekuwa. Na kuna kanzu siku hizi za kike za kiume basi. Sababu tusiangalie mavazi. Mtume amesema ucha Mungu huko hapa. Usimfesi mtu kwa mavazi ya ndevu na kilemba. Kwa kweli inatia aibu na inatia uchungu. Nyinyi mko hapa, mimi nimekwenda Tabora vijijini. Muulizeni nyote, nimemkuta Myahudi mwenzao na hawa. Tabora vijijini nimemkuta Myahudi anawakufulisha Waislamu. Anawalisha maneno Myahudi Waislamu kwa mhubiri mmoja. Kawavuruga Waislamu hawana jinsi. Misikiti shida, madrasa kule. Watu wameanza kujenga misikiti Dar es Salaam tu ili waonekane msikiti kaja kajenga fulani, alhamdulillah ndio msikiti huo. Alafu akijenga anaweka utaratibu wa kwake. Anamchagua imamu anayemtaka yeye. Kama pale Nyali Mombasa tuliwahi kwenda na Mazinge. Nyali Mombasa tulikwenda na Mazinge. Wallahi. Tumemkuta Muislamu mmoja kajenga msikiti, kaweka masharti yeye. Kwanza kamwambia imamu marufuku kuzungumza walaji wa milungi hapa, kwa sababu tajiri anakula mlungi, meno yameoza yote kwa malungi. Na imamu anakula malungi, meno yameoza yote kwa malungi. Mila, ngoja kidogo shekhe, nivumilie. Alafu amewaambia kwamba marufuku mtu akija kutoa mawaidha ya milaa haramu hapa, sitaki. Tumemkuta amekaa mwisho wa kanisa wa msikiti, amekaa amefunga kikoi, ameiva na ng'aa. Ukimwambia salamu alaikum, anakuangalia kwa kibri, salamu. Eti kajenga msikiti nyumba ya Mungu. Tukamwambia tunaomba tuzungumze hapa, akatuangalia akasema hapa hamna. Tukamwambia kuzungumza mambo ya Mungu, akasema hapa hatutaki sisi, Mungu twamdua. Yaani watu mafezuli msione hivi. Tukamwambia sawa, tunakumbusha. Akasema kawakumbusheni kanisani kule, msije mkasilimisha watu wakawa wanatuibia viatu tu msikitini. Anatuambia wallahi Nyali hapo Mombasa, Nyali sema na kama tajiri bilionea. Mazinge akamwambia tutasimama, mimi nitazungumza. Akamwambia simama uone, utakwenda Shimo la Tewa. Kule Mombasa kuna jela inaitwa Shimo la Tewa, ni hatari hiyo jela. Nikamwambia Mazinge tuondoke. Mazinge sasa mimi nitazungumza hapa, akitaka sitake. Msikiti wa Mungu. Yule mzee akasema wa Mungu, Mungu ameleta tofali hapa. Maneno ya kifezuli kabisa. Nikamwambia Mazinge, hebu tuache msikiti, kwani hapa ni Maka au Madina? Tuondoke. Sasa ni mambo ya ajabu, tunafanya mzaha sana sisi kwenye dini. Kwa ndugu zangu, mimi napenda kutoa ndondoo hizi tupate ibra. Haya maisha jamani, tutakufa tu. Maisha kwa mwanadamu ni kubatisha, kufa ni lazima. Hazina yetu kwa Mungu ndio hii tunaoitengeneza. Hatuna zaidi ya haya, na maisha ni haya haya, hatuwezi kubadilika. Wamanzese Wamanzese, Mwananyamala Mwananyamala, Buguruni Buguruni, ni haya haya. Kwa hiyo tununue pepo ya Mungu kwa kutenda wema kwa wanadamu wenzetu. Kwa hiyo niseme kwamba mkutano kule tutafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi bila nguzo. Na Waislamu wanaohitaji kusaidia wasaidie kazi ya Mungu. Na niseme kwa dhati, Waislamu wa nje ya nchi wana mikono mepesi kusaidia, lakini watu wanaosimama ndani ya nchi kusimamia ile amana ni wazito. Kwa hiyo tutaendelea mpaka saa 2, na tunafanya mpaka saa 2 kuonyesha kwamba ni mkutano wa amani. Hatuna sisi migogoro na dola wala na serikali, na sisi ni sehemu ya kupresent amani, na ndio mnaona tupo na tumekaa watu wa dini zote. Labda nikupeni tukio la mwisho ambalo limetokea Angola, linaendelea kutokea. Mtaona kwenye channel mbalimbali, na inshallah clip hiyo nitairusha kwenye YouTube yangu, unaweza kuandika kesho Sheikh Mwaipopo TV utaona. Wallahi billahi, si tuna amani nchi hii Sheikh wangu. Tunakaa na Wakristo hawa hatuuani. Nendeni mkaone Angola, Waislamu wanafuatwa ndani ya msikiti. Muislamu anafungwa miguu, anafungwa na mikono, anabuluzwa kama mbwa barabarani na watu wakimtandika na mawe mpaka anakufa. Muislamu.
Mtaziona klipu hizo, mimi nitazirusha. Angola hapa Waislamu wanauawa kama mbwa, hata mbwa ule mfugo hawezi kumuua hivyo. Wanauawa kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tanzania tunachezea dini. Tunachezea dini. Basi Uislamu wetu wa hapa tu Sawa? Ndio Uislamu huo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi ni washukuru sana Waislamu wa Tanzania, wale wanyonge wenzetu, tusimame imara, tusikubali sisi tukawa sababu ya kuvuruga labda amani au tukawa sehemu ya matatizo. Sisi tuwe sehemu ya amani na tuwe kigezo na kioo katika jamii. Mimi ili kuendelea kuonekana sisi ni watu wastaarabu tena waungwana. Kwa sababu nimefuatwa na watu wenye uwanja wamepigiwa simu kwamba hao watu wasiendelee na mkutano. Mwisho ni saa 12. Mwisho ni saa 12. Kwa mimi nafikiri kwa nia nzuri tu bado wachanga sana kiharakati na masuala ya dini, na bado tuko katika mitego na mitihani. Mimi ningeomba bora tuache kwanza. Au mnasemaje Waislamu? Bora tuache tu kwa busara nzuri, kwa hekima, tusije tukaonekana watu wa dini ndio chanzo cha migogoro, na hatupendi kabisa migogoro. Kwa tunachosema ni kwamba watu wote wajue kwamba inshallah Mungu akijalia mwezi huu unaokuja tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa, mkutano wa kisasa. Bado tunakusanya nguvu, gharama ni kubwa sana sana sana, takriban milioni 20 inahitajika kufanya mkutano wa kimataifa kwa siku moja. Kwa tunaomba Waislamu wote ndani ya nchi, nje ya nchi, watakaopata wasaa inshallah wa kuchangia kupitia umoja wetu, kupitia nguvu zetu tunazochanga, ili tuweze kufanikisha mkutano wa pale Ilala Boma kwenye stadium ile ya uwanja wa mpira ambayo inachukua watu karibuni 20,000 au 10,000 na kitu mpaka 30. Kwa hiyo utakuwa ni mkutano mkubwa wa kihistoria, lakini mkutano ule una gharama kubwa. Tunaomba bado Waislamu wajitolee kwa hali na mali, na dini ndio hii. Hii ndio dini kwa kweli, tuseme tutakaposema hii ndio dini, kwa sababu tunafundisha watu, tunaamrisha watu watende mema na tunakataza watu waache kufanya mabaya. Kwa kuonesha Waislamu ni watu waungwana, wastaarabu. Sisi tunatii sheria bila shuruti.